Basi asanteni sana ndugu yangu Honesty aka Manny Pacquiao kutoka Dar es Salaam. Asanteni sana ndugu yangu Shua Boy Mnyama, naye pia ni kutoka Dar es Salaam. Asante sana basi Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana pia Raymond kutoka Marekani. Na wote basi ambao umeamua kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo. Kuna tukio limetokea kidogo, lakini kawaida katika vita, lazima ufahamu katika vita tuliwaambia mwaka jana, tuliwaambia mwaka juzi, tumekuwa tukiwaambia wakati wote, lakini watu wamekuwa asilimia kubwa ni wabishi na hawaelewi mpaka baadaye utasikia Mpoki ulisema, Mpoki ulisema. Hapana, nisikilize na unielewe sasa hivi. Nisikilize na unielewe sasa hivi. Mambo ya Mpoki ulisema, Mpoki ulisema, yaani wewe niamini mimi sasa hivi. Tuliwaambia mwanzo kabisa kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu, na kikubwa zaidi pia katika vita vina tabia ya kutengeneza mazingira magumu. Kwa serikali nyingi mara nyingi huwa zinashindwa kuendana na ile kasi. Serikali zilizopo zinabidi nafika hatua zinajiuzulu. Na kujiuzulu ni kuwajibika, na kuwajibika maanake pia ni kushindwa, kwamba umeshindwa kutekeleza baadhi ya mambo. Niliwaambia Palestina ile ya Mahmoud Abbas, ile Palestina imeshakubali matokeo. Ile Palestina, yani Mahmoud Abbas ameshakubali matakwa ya Marekani, ameshakubali matakwa ya Israel. Ndio maana unakuta akija kina Blinken lazima akaongee na Mahmoud Abbas. Mahmoud Abbas yule mzee pale anaheshimika sana na Israeli. Yule mzee hataki vita. Yule mzee anataka amani, amani ndio iwepo. Yule mzee haungi mkono kile kinachoendelea Gaza. Hampoki bwana, niliwaambia mwanzoni kabisa, nikawaambia Hamas hawapiganii Palestina. Hamas wanapigania mambo yao tu, aidha pengine dini na ile ardhi ya pale Gaza. Hamas, kama Hamas wameingia vitani, basi wameingia vitani kulipa kisasi, lakini kwa sababu tu wanasapotiwa na kuungwa mkono na Israeli, kwa sababu ule ukanda ule wa West Bank kule katika ukingo wa magharibi, kule pia aliko Mahmoud Abbas, wale hawana mpango wote na Israeli, wale hawana mpango wote na Israeli, wala yani wale yale yani Mahmoud Abbas, he is very submissive to the Jewish government, very very submissive. Kwamba wale wenzetu yani Mahmoud Abbas ashakubali yaishe. Kwa Myahudi ni Myahudi, amemkubali Myahudi, kwa Myahudi ndio mwenyewe yaishe. Huyo ni Mahmoud Abbas, ni kibaraka wa Marekani, ni kibaraka wa Israeli Mahmoud Abbas. Ndio kuna tofauti kadha wa kadha ndani ya serikali ya Mahmoud Abbas, lakini Mahmoud Abbas ni kibaraka aliyekamilika kama vibaraka wengine, kama ilivyo Misri, kama ilivyo Saudi Arabia, kama ilivyo Jordani. Mahmoud Abbas ni kibaraka kamili, mtiifu aliyekamilika, ambaye anasikiliza kutoka kwa Marekani, kutoka kwa Israel. Mwaka 2018 Marekani ilikuwa inaisaidia Palestina, natoa msaada kwa asilimia 60. Mwaka 2018 baada ya ile antifada kutokea, antifada kubwa ilitokea mwaka 2018 baada ya Trump kuitambua Jerusalem kama ndio mji mkuu wa Israeli, kama ndio makao makuu ya Israeli yote, Jerusalem yote. Sawa? Kulitokea na antifada kubwa, kulikuwa na antifada kubwa sana ilifanyika pale ndani ya Israeli. Na baada ya ile antifada kuwa kubwa, Mahmoud Abbas hata kama vile anamelegalega hivi, maana Mahmoud Abbas amewekwa pale kama geresha, kopo la chooni. Mahmoud Abbas yuko pale kama geresha, kopo la chooni, hakuna anachoweza kukifanya. Simba wa kuchora ukutani. Ndio Mahmoud Abbas yuko pale. Sasa amewekwa pale kama geresha hivi. Lakini Mahmoud Abbas ashakubali matokeo zamani sana. Ndio maana mpaka leo Mahmoud Abbas yuko madarakani. Unashindwa kuelewa nini? Tangu mwaka 2000, tangu miaka 2000 huko. Mahmoud Abbas mpaka leo yuko madarakani, mpaka kesho yuko madarakani Mahmoud Abbas. Unashindwa kuelewa. So angeshamuoa yule.
Angekuwa na misimamo, nataka afe. Unafikia yeye anapenda kufa kufa ovyo kizembe. Afe kama alivyokufa wakina Arafat miaka hiyo, kama alivyokufa viongozi wengine. Hapana, Mahmoud Abbas ameona bora tuyaishe. Ameona tuaishi kinafiki. Kwa hiyo Hamas kama Hamas na Mahmoud Abbas hawaelewani. Hawaelewani kabisa, hawaelewani. Na mbinu ambazo wanatumia Hamas dhidi ya Israeli, Mahmoud Abbas anazipinga kabisa. Na Mahmoud Abbas hawachukulii Hamas kama wanaharakati. Mahmoud Abbas anachukulia Hamas kama ni wauni tu, kama ni matapeli tu ambao hawana lolote ndani ya Palestina, hawana lolote ndani ya Palestina. Ndivyo Mahmoud Abbas anavyowachukulia wale vijana wapambanaji. Sasa watu wamekufa wengi sana. Watoto wamekufa wengi sana. Gaza imepigwa, imepondwa pondwa. Atakayejenga ni si Myahudi huyo huyo. Bado Myahudi kuondoa Hamas pale, ndo atakayejenga yeye. Sasa anawaondoaje? Anawaondoa lini hatujui. Lakini mpango wa Uyahudi, mpango uko pale pale. Mpango uko pale pale. Piga ua garagaza, lazima wahakikishe wamewafuta, yaani kwamba Hamas sio watawala tena ndani ya Gaza. Yaani Hamas sio kitisho tena dhidi ya Israel. Ndio mpango wa serikali ya Israeli, Marekani na Uingereza. Na mpango mwingine wanataka waondoe wale raia wa Hamas waje Misri au wahamie sehemu nyingine. Lakini kipigo kitaendelea, vita vinaendelea mpaka pale ambapo Hamas hawatakuwa tishio tena. Sasa wanawaondoaje? Maana Hamas wenyewe pia ni mziki mwingine. Hamas ni kipengele. Hamas ni kipengele kirefu, ni kipande ambacho kimenyooka, ni mziki mwingine. Ni wazuri sana, wananyoa, wazuri kwamba wamepambana sana. Lakini je, Mahmoud Abbas anawaunga mkono Hamas? Jibu ni hapana. Wamegeukana, wamesalitiana, hawaelewani miaka mingi. Hawa si wa Hamas kule si Fatah. Na chama cha ukombozi. Lakini kifahamu ya kwamba ndio maana tukazungumza humu kwenye kitabu. Tukazungumza humu mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu. Tukazungumzia humu juu ya mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa wanadamu. Nasisitiza tena, kama unayo nafasi pata hiki kitabu. Kama unayo nafasi, kitabu hiki unatakiwa uwe nacho. Kama kweli wewe ni mfuatiliaji wa mambo, unataka ukombozi wa kifikra, uelewe dunia inaendaje, kitabu hiki unakihitaji sana. Bei ni ya mtoto wa mkulima, bei ni ya binti na mwana wa Mwafrika, ukuu wa Mwafrika. Shilingi 32,000 tu kinakufikia popote ulipo ndani ya nchi. Shilingi 32,000 tu kinakufikia popote ulipo ndani ya nchi. Ni 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Piga hiyo namba upate kitabu chako hiki. Vipo na vingine, Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, vipo na vingine, Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kipo na kitabu kingine, Kabla Mtu Mweusi Hajapoteza Mwelekeo. Sasa serikali kuu, yani ndani ya serikali ya Palestina, waziri mkuu amejiuzuru na baraza lake lote wamejiuzuru, lote wamesema hawaridhishwi na serikali ya Palestina, namna ambavyo inavyoyachukulia, namna ambavyo inavyoendesha mambo yake huko Gaza, yani hawajalizika na serikali ya Palestina. Sasa Palestina yeye Mahmoud Abbas anahusika na mambo ya Gaza, maana kule Gaza wale Hamas ndio watawala wa Gaza. Yaani Palestina imegawanyika gawanyika vipande vipande, divide and rule, na ndio mifumo ambayo wazungu wanatumia, divide and rule, divide and rule them. Huku Gaza ita Hamas wanajitegemea kivyake, kule West Bank kivyao, huku si wapi kivyao. Sasa inawezekanaje? Mahmoud Abbas na Hamas hawaelewani. Kwa hiyo kule serikali kuu ya Mahmoud Abbas ambayo anaiendesha Mahmoud Abbas imecollapse, imedecline, wametangaza kujiuzuru. Waziri mkuu wa Palestina ametangaza kujiuzuru, yeye na mawaziri wake wote. Na hiyo ndio sifa ya vita. Vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita vina tabia ya kuondoka na watu vile vile, na ndicho ambacho wazungu wanakitaka, yaani mgawanyike, kuwe na mpasuko, yaani mtofautiane kimawazo, mpasuke pasuke, msielewane. So the way mnavyozidi kuleta mgawanyiko ndivyo mnazidi kuwa dhaifu zaidi. Divisions always brings weaknesses, na ndicho wazungu wanakitaka, mgawanyike, msielewane. Kama ilivyo Waarabu wa Mashariki ya Kati walivyogawanyika, hawaelewani, wameshindwa kuwaisaidia Gaza, wameshindwa kuwasaidia Wapalestina, wamekaa wanang'ang'aa tu macho na kawa hivi, Hivi. Na msimlaumu Saudi Arabia. Watu wa Saudi Arabia msaliti, ndio ni msaliti. Kwa hiyo asile. Yeye asitajirike. Yaani yeye kisa tu, yani yeye ni Saudi Arabia aharibu uhusiano wake na Marekani kisa Palestina. Ni ndugu zake wale. Ni ndugu zake wale. Saudi Arabia mwenyewe alishapambana sana dhidi ya Palestina akashindwa, kama ilivyo Misri. Saudi Arabia hatukuwahi kuwa na nchi inaitwa Saudi Arabia. Saudi Arabia ni koloni la Marekani. Soon after the disintegration of Ottoman or Ottoman Empire, mataifa yote Mashariki ya Kati yalikuwa chini ya umiliki wa Uingereza. Mwingereza ndio aliyesababisha Ottoman ama Ottoman Empire ikaanguka. Na pale Mashariki ya Kati wakagawa Mwingereza ndio, yaani vinchi vingi unavyoviona leo. Mipaka ya Mashariki ya Kati unaona leo, hiyo mipaka ni Marekani na Uingereza, na baadhi ya mataifa yameanzishwa na Marekani na Uingereza, kama ilivyo Afrika ilivyogawanywa katika vipande vipande mwaka 884 mpaka 885. Afrika iligawanywa vipande vipande, ndivyo vivyo hivyo Mashariki ya Kati pia waligawa vipande vipande soon after the disintegration of Ottoman ama Ottoman Empire. Kwa Saudi Arabia haikuwahi kuwepo. Ni taifa ambalo limeanzishwa na Marekani na Uingereza. Taifa ambalo halina, yani Saudi Arabia hawana hata miaka 200. Hata miaka 100 hawana tangu waanzishwe Saudi Arabia. Ilikuwa tu ni eneo, lakini alikuwa taifa. Aliyeanzisha Saudi Arabia, aliyefadhili Saudi Arabia ikajengeka, waliogundua mafuta pale ni wazungu hao hao, tena ni Wayahudi hao hao. John Davison the Rockefeller ndo Myahudi wa kwanza, ndo mtu wa kwanza kuanzisha kampuni ya uchimbaji wa mafuta duniani. Alikuwa ni Myahudi John Davison Rockefeller. Hawa ndo waliosimamia ukucha mpaka wakafadhili, mpaka wakaanzisha taifa la Saudi Arabia kwa malengo ya kuwagawa. Asanteni sana ndugu zangu.